Mko tayari?
Walete.
Mko tayari?
Warete.
Mko tayari?
Warete.
Taarifa kwenye gazeti la Uhuru iliyopamba gazeti hili Ukweli Daima inasema kwamba Rais Samia afunguka umuhimu wa amani.
Acha bwana.
Rais Samia afunguka umuhimu wa amani. Asema Watanzania hawashawishiki kwa namna yoyote, kwani ni tunu inayowafanya waishi kwa utulivu. Sisi bwana kama Watanzania sisi hapa na wenzetu wengine ambao tunawawakilisha tunasema hatushawishiki. Tena na kidole tunaweka juu hivi. Hatushawishiki kwa namna yoyote.
Sasa kwenye kidole hapo naomba tugawane makundi.
Kidole juu hivi kwamba unatamba babu, unaringa.
Kwenye kidole na kidole tunaomba kwenye kidole naomba tugawane makundi sasa.
Unaringa ukiwa kama Mtanzania unaringa.
Sasa hizi engo za kufanya, unajua mkono wangu ni mzito. Nikisema nifanye hivi na jicho nalo linakwenda kusinzia.
Ndio pia hujalazimishwa, lakini sisi Watanzania tunatamba, tunaringa, tunasema hatushawishiki. Hapa sasa habari picha ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akifungua jengo la ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma hapo jana. Kushoto akiwa ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, yani TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa.
Ndio.
Mpo hapo?
Tupo.
Habari picha mmeiona?
Tumeiona.
Basi msikilizaji wa Hot Morning, ukitaka na wewe kuona habari picha hii basi jipatie nakala yako katika gazeti hili la Uhuru Kweli Daima. Utaenda kufahamu mengi yaliyojiri ndani ya gazeti hili.
Ndio.
Lakini vile vile taarifa nyingine nasema hivi, Majaliwa aeleza faida za benki ya Marekani. Ameelezea wapi? Kagusia engo ipi?
Ndio.
Ilikuwaje mpaka yote akatokea? Hiyo benki ya Marekani inahusiana vipi na sisi wa Tanzania?
Ndio.
Kwa undani zaidi ukienda katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru Kweli Daima unaipata taarifa hii.
Kabisa.
Mpo tayari kusikia taarifa nyingine jamani?
Tuko tayari.
Tegeni masikio yenu. Watu watatu wafikishwa mahakamani wakidaiwa kuibia kanisa milioni 717.7.
Rudia tena.
Watu watatu wafikishwa mahakamani wakidaiwa kuliibia kanisa milioni 717 na pointi zake 7. Hiyo hela wewe unaenda kufanyia nini ukipewa?
Maana hizi fedha ni nyingi sana kwenye kanisa.
Hizo fedha ni nyingi. Kwanza wamerudisha nyuma kimaendeleo kanisa.
Sasa
Alafu unaenda kweli kuibia nyumba ya Mungu?
na zilikuwa za kazi gani?
Mtu huogopi?
Pengine labda zilikuwa ni za ujenzi, wameamua kunanilia kuziiba.
Ndo hapo sasa. Alafu wao watu watatu tunawafananisha na nani? Yuda. Kina Yuda hao.
Kwenye maandiko. Labda Baba Lisa tusaidie.
Baba Lisa. Baba Lisa kweli ana cheti chake cha uchungaji. Ni kweli au?
Mimi sio mchungaji bwana.
Lakini unavyo flow humo ndani.
Mchungaji ni mmoja tu.
Sawa sawa. Hebu tuambie hao watu watatu wao kwenye tunawafananisha na nani? Maana kwanza washanitibua nyongo.
Fedha bwana, unajua sasa sijui nifananisheje. Unajua hizi namba 3 hata kwenye Biblia zimetajwa, lakini sio kwa ubaya. Zilitajwa vizuri kabisa kwa wema. Sasa hapa mtu ambaye alitajwa vibaya ni Yuda tu peke yake, msaliti, ambaye aliamua kwenda kumuuza Yesu kwa vipande 30.
Kwa hapo ni Yuda na viyuda Yuda vingine viwili vilivyobaki.
Kwa hiyo sasa Yuda unajua bwana kuwa peke yake. Kulikuwa na makuhani wakuu, lakini kulikuwa na wale wengine wale walinzi na nini na nini na nini na nini na nini.
Kwa hiyo tuweke Yuda hapo na makuhani wakuu na wengine wengine, yani tuwakusanye kwenye hicho kipakeji cha hao watu watatu wezi hawa, maana ni wezi.
Wale kina Herode wale. Lazima mtu akutwe na shtaka ili ahukumiwe afe. Ndo hao.
Kwa hapo ni Yuda, makuhani na Herode.
Sasa wanalibia kanisa.
Milioni 717 na pointi zake tena 7.
Kanisa. Kabisa kanisa. Bwana, yaani naumiza.
Shilingi ni ndefu hiyo. Yaani hapo ukianza kuhesabia 50 50 zilizokopo humo ndani shilingi mia mia.
Alafu hakuna kitu kibaya kama kwenda kula hela ya kanisa, kwa sababu ni hela ambayo inanuiwa na kila mmoja. Huyu anatoa sadaka yake apate mtoto, huyu anatoa sadaka yake apate mchumba, huyu anatoa sadaka yake apate kazi, huyu hapa ana kesi na ndoa, anataka ndoa yake iwe na amani.
Ni kweli. Mume, njia zake zifunguliwe.
Huyu afanye kwenda kula sadaka ya ndoa ambayo iwe na amani. Sasa si matatizo mengine haya.
Sawa, basi ukitaka kujua hawa kina Yuda na kina Herode na makuhani walifanya nini.